Na hivyo ndivyo ambavyo imekamilika Young Africans Media Day. Ha? Yes, wanahabari wakionekana kwa asilimia kubwa kuridhika na yale waliokuwa wakiyatarajia kuyapata. Pengine kikubwa kwa mwanahabari ni kuuliza swali na kujibiwa.
Ya, ni kuuliza swali na kujibiwa, lakini naamini labda pia utaratibu utakuwa unaenda kubadilika.
Yeah.
Tutakuja najua uko mbele, lakini Februari 20 sasa, kuanzia Februari 13, 14, 15 kuelekea Februari 20 watu wasio wanabanwa, kwa sababu haya mambo unafika kipindi watu wanaanza kubadilika. Sasa hivi wanaambiwa wanahabari mko huru kutembelea kambini kule, sijui mnataka habari, vitu kama hivyo vimeongelewa sana.
Yeah.
Lakini kuelekea kwenye mechi hizi za watani wa jadi watu wanakuwa kama vile wananyanyaswa, wananyanyasika, hata zile habari zikitaka kupatikana zinakuwa ni ngumu. Kwa hiyo waondoe hizo mentality, kwa sababu watu sasa hivi wanaondoka, wanakwenda, wana move, wanatoka katika ule uzamani wanakwenda kwenye usasa. Leo ilikuwa ni jambo kubwa ambao nadhani Yanga walilifanya ni kuwakutanisha watu kwa pamoja, sio mara kwa mara wanakutana wanahabari, mashabiki, labda tuseme viongozi kwa pamoja. Achana na hizi press conference ambazo utakuta labda ni kiongozi mmoja au wawili wanakwenda kuongea na wanahabari. Lakini leo kama umeangalia vizuri ni panel nzima kuanzia wadhamini, wale viongozi wa klabu na watu wengine wote walikuwepo pale. Kwa hiyo ni jambo ambalo walilipanga, na hata ukisikiliza wanahabari wenzetu ambao wameenda, ukiacha tu hapa kutoka Wasafi, kwa sababu tupo kwenye grupu moja hivi la wanahabari, wamesifia, wanasema ilikuwa ni moja kati ya shughuli ambazo zilikuwa well organized na ilikwenda vizuri. So far so good kwa wao walolipanga, naona kama vile limetimia.
Lakini bila shaka kwa utaratibu wa kawaida isitegemewe kuendelea kuwa hivi kwa siku zijazo kabla ya Media Day nyingine, kwa maana ya kwamba upatikanaji wa habari hauwezi kuwa kama wa leo. Swala la kwenda kambini na vitu kama hivyo, kuna utaratibu lazima uwepo wa kutoa taarifa, right?
Yeah. Yes.
Yeah, kwa taasisi, kwa vilabu.
Na huwezi ukawa tu unaenda kambini.
Yes, huwezi ukaenda unapojisikia.
Huwezi ukawa unakwenda.
Yeah.
Yeah, huwezi ukawa unakwenda, lakini nadhani leo pia ni kuweza kuemphasize kwenye kitengo cha habari. Unajua inawezekana nyie mnaona kuna urahisi, lakini wapo ambao pia wanalalamika kwamba hatuzipati habari.
Yeah.
Hiyo ni kawaida. Hata sisi kuna watu tunasema kuwapata inakuwa ni shida, lakini kuna mwingine anampata huyo huyo mtu. Kwa hiyo leo najua watakuwa wametoa vile vinyongo na kuweka vitu sawa kwamba jamani, sisi mbona tunapata shida sana tukitaka kupata hizi habari. Habari ziwe equally kwa media zote.
Na hapo hapo pia Ahmed, labda wangejaribu kutengeneza utaratibu hata kama utakuwa ni mpaka media day ijayo, lakini ungekuwa utaratibu angalau hata kama sio kila mwezi, kila baada ya miezi labda miwili mitatu, kuwepo na wachezaji maalum ambao wataongelea vitu maalum, ili kama mdau au mwanahabari unataka kuuliza maswali kwa wale wahusika, basi iwe ni rahisi kuzipata taarifa haswa hizo exclusive,
Sio miezi miwili au mitatu, utaratibu ambao ni mzuri zaidi kwa sababu habari huwezi ukazisubiri kwa wachezaji kila baada ya miezi miwili au mitatu. Inatakiwa iwe kila kabla ya match day. Kabla ya match day kunakuwa na press. Ndio utaratibu unavyokuwa.
kama ambavyo wanafanya kwa manahodha na makocha.
Ya, kunakuwa na kocha, ndio utaratibu unaokuwa. Kama una mechi kwa mfano Jumamosi na Jumapili, mechi ziko Jumamosi na Jumapili, Ijumaa kunakuwa na pre ya press conference pale.
Alhamis.
Kama kutakuwa na kocha, kama kutakuwa na mchezaji, obvious mara nyingi inakuwaga ni makocha, kwa sababu makocha ndo wanajua kila kitu. Mchezaji mwache huko abaki huko, lakini makocha ndo wanakuwa pale. Kwa makocha wataulizwa pale. Tujenge utaratibu. Nafikiri hili pia tuseme tu katika vilabu, hata waandishi wa habari tujenge tabia ya kuuliza maswali ambayo ni constructive, ya kujenga. Mara nyingi huwa tunapenda sana kuangalia controversy, yani zile habari za kuchochea chochea, zile habari wenyewe ndo tunasema zinauza. I understand, nawaelewa, kila mtu anataka media yake isikilizwe, kila mtu anataka gazeti lake auze, lakini kuna maswali ambayo kocha akikaa pale, kuna maswali ambayo anatakiwa aulizwe. Akiona anaulizwa maswali ambayo ya kuchokonoa, iko siku atasema sasa naenda kufanya nini kama wanahabari wote hawaniulizi timu yangu nimeiandaa vipi, nani na nani majeruhi, nani na nani ni mzima, na approach vipi ile mechi, au do I plan.
Yeah, umewasoma wapinzani wako.
Kama uniulizi maswali hayo, basi mimi sio mtu sahihi wa kukaa pale. Itabidi awe anakaa pale afisa habari, anakaa pale katibu.
Lakini pia tuache kuuliza mechi ijayo unacheza na nani?
Sisi wewe unajua unaendaje kumuuliza kocha mechi ijayo unacheza na nani?
Unamuuliza kocha. Swali
Sasa
Unakuwa unajua.
ananikera hayo mimi.
wewe si unajua.
Alikuja Haji hapa nakumbuka kwenye interview last week, eh?
Akasema kocha Didi aliulizwa swali moja na mwandishi kama mara 5 mara 4. Baada ya pale, baada ya press, Gomez akamwambia hivi mwandishi mshabiki wa timu gani?
Akauliza kwa jinsi alivyomuuliza.
Kwa jinsi alivyoulizwa. Aje akamwambia hamna tu, ni waandishi wetu. Akaja akasema mimi namjua yule ni mshabiki wa timu gani. Anyway, ndio hicho anachosema Ambangile kwamba hakuwa satisfied na maswali alikuwa anaulizwa.
Yeah. Yeah, kuna maswali ambayo kwa ya kuuliza. Kwa hiyo hivi vitu ambavyo vinapatikana.
Lakini nafikiri sijui hatuna sehemu ya kukimbilia. Kwa maana gani? Unaweza ukasema kikwazo pengine ni lugha kuuliza maswali, lakini mbona hata wao wanaongea Kiswahili hawaulizi maswali mazuri?
Yes, alafu kikwazo ikiwa lugha.
Changamoto iko pale pale.
Whose problem is that? Ni tatizo la nani? Ni sisi wenyewe waandishi wa habari.
Hapana, wewe umekuja nchini kwetu bwana. Hebu
No, sawa, umekuja nchini kwetu. Ndo ajui sasa.
Bielsa bwana anatafsiriwa pale na mtu.
Oh, yes, sasa ndo ajui sasa, na wewe unataka content. Wewe unataka content na yeye kwa muda ule ndo ajui Kiswahili. Unafanyaje kwa hiyo? Kwa sababu hata hilo swali lenyewe la Zengwe huwezi pia kumuuliza kwa Kiswahili pia. Kwa hiyo unafanyaje basi?
Tatizo ni moja. Wanahabari tunasahau kitu kimoja. Haukatazwi wala sio mwiko kuandika swali na kulisoma.
Yes.
Hata kwenye TV unalisoma comfortably kuliko kujaribu kuongea lugha tofauti ya watu ambayo hauko comfortable nayo, alafu ukasahau neno moja moja fika garika.
Unalisoma.
Behind hata tu sio makocha hao ambao ni wageni, hata wazawa behind kuna maswali mengi sana ambao huwa tunayo. Tunakuwa tunajadili huko studio, tunajadili na wachambuzi, lakini haya maswali tungeweza kumuuliza kocha, angetupatia jibu ambalo ni sahihi, ambalo labda lingemsaidia mchambuzi kuweza kuchambua kiusahihi. Kwa hiyo hata maswali ambayo tunauliza tunakuwa tumejiandaa.
Nimewahi kusikia swali na hii wanaulizwa makocha ambao wanaongea Kiswahili tu hapa hapa wazao. Kocha, mechi imeisha ngapi ngapi? Are you serious?
Hilo sasa haliwezi kuwa swali.
Serious.
Ili itakiwa iwe off record, kwa sababu ni aina ya mechi ambayo hujaifuatilia, na pengine utauliza nini kwenye mechi hiyo
Off record you. It's
Kama hujatazama mechi
kama hujaitazama.
kwa kuna muda huwa tunalalamika waandishi wa habari ni kwamba hatupati fursa za kuongea na makocha, lakini hata makocha tukipata, mi nafikiri hao makocha sio wajinga.
au hujui matokeo.
Kama tutakuwa tunawauliza maswali ambayo wanajua ni game related, yanayohusiana na game, hata wenyewe watakuwa wanawaambia vilabu vyao
Yeah.
Wanaumiza kichwa tu.
tunahitaji pre and post, kabla ya mechi na baada ya mechi, tuwe tunaongea na waandishi wa habari, wao wanaelezea, kwa sababu muda mwingine kocha akakutana labda na aina fulani ya game, anatamani wananchi wajue kwa nini amepoteza ile mechi, lakini akiona kwamba hata nikiongea na waandishi wa habari nitaanza kuulizwa hivi, kwa nini mechi mbili zilizopita mtu fulani hakucheza?
Yes. Na baada.
Come on, niulize kwenye mechi why nimepoteza.
Sawa sawa. Lakini pia wachezaji wanatupa changamoto wakati mwingine, unamuuliza kuhusiana na mechi specifically kuhusiana na kitu fulani cha kiufundi, anakuambia mpira una matokeo matatu: kufungwa, kufunga na kutoka sare.
Ase.
Kwa hiyo tunatumaini haya yote tuliongea yatakuwa yamewekwa vizuri ndani ya Wananchi Media Day.
Yeah. Lakini kwa wote sasa inakwenda kote.
Inakwenda kote. Sawa basi, nasema tumshukuru sana Mungu, mpira una matokeo matatu.
Kufunga.